Nitampatia Ustadh Dumila mic aweze kutambulisha wageni wake, aweze kutolea speech yake na aweze kumkaribisha mgeni wa heshima. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi yangu yatakuwa marefu mno sana, lakini kwa kufupiliza, tuna watu wengi sana na walio muhimu. Mmoja wao ni safiri wetu au ambasada wetu Bwana Ali Abbas, yuko hapa, amekuja na wageni mbalimbali. Kwa hivyo tumkurubisha yeye sasa, kama ana kalima yoyote atupe na atuarifishe wale wageni wake waliokuja na mimi nawajua wote, lakini vile kwamba ankuja nao yeye mwenyewe atawaarifisha baada ya kujiarifisha yeye au mimi kumwarifisha yeye na yale atakayozungumza. Kisha baadaye mtanisikiza mimi hapa mtakapojaliwa kunisikiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika nashukuru Ustadh Dumila kwa mwaliko wako. Nimefurahi kuona jengo hili la msikiti zuri la ibada, na kama walivyosema waliotangulia, inshallah mujitokeze, muswali, muutumie huu msikiti na misikiti mingine iliyoko hapa. Mimi sina mengi, mimi nimefurahishwa sana kuona huu msikiti umekamilika, na juhudi nyingi najua zimepitika hapo, na wote wale waliochangia na kuombea pia kufika hapo ulipofika, inshallah Mungu atawabariki nyote. Ustadhi naye amenipa jukumu kubwa, mimi CMC, lakini kwa vile nimekuja na wenzangu nataka kumtambulisha Twaha Bwanadi. Simama tafadhali.
Assalamu alaikum.
Huyu ni jirani yangu na pia ni swahibu mkubwa wa ustadhi. Na hapa pia na Ahmed Ali ambaye ni mwalimu wa Mombasa, pia tumekuja na yeye. Na pia na ndugu yangu amenifuata safari hii, aitwa Rashid Abbas, ni mdogo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hayo machache ustadh, mimi narudisha mic kwako tusikize kalima yako. Shukran wa jazakallahu khairan.
Kabla ya kuzungumza pia tuna sahibu yetu, rafiki yetu, shemeji yetu, mkuu wetu Said Muhammad mwenye alidini amekuja mapema kabla ya wote. Kwa hivyo naye twampa nafasi ile amkue, manake yuko siu. Hii ni siu watakao, hii ni siu watakao. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimefurahi sana kupewa nafasi na ustadhi wetu, japo sikuwa na ushirika wa kutia jiwe la msingi katika msikiti, lakini nimeishiriki kwa kalma, na kilma changu ni kidogo ambacho nitakisema ni kama kukumbushana, fadhakir fa inna dhikra tunfaul mu'minin. Kitu nitakachokukisema mimi ni kama zawadi kwenu nyinyi. Kam hasanat ladhatan lilmar'i qatilatan min haythu lam yadri anna as-samma fi ad-dasami. Sijui kama mmenifahamu. Kam hasanat, sisi wanadamu sote hukimbilia kupata, wanadamu hukimbilia kunyang'anya, wanadamu hukimbilia kila lililo zuri katika ulimwengu. Lakini ndugu zangu Waislamu, na wasia, msikimbilie kupata, kimbilieni husnul khatib, na kila kitu ukiombe chenye khatima njema. Sikiza hapa yasemaje, kama hasanat, ni mangapi yaliyo mazuri, ladhatan, tena yana ladha, badala kuwa ni mazuri haikutosha, ina na ladha ndani yake. Kam hasanat ladhatan lilmari qatilatan min haythu lam yadri anna sama fi dasami. Wewe kimbilia mapesa hiyo ndio kukuua.
Wewe mkimbilia mwanamke ndio kukutia jela au ndio kukufilisi. Kama juzi tu, tusione haja kutoa majina, kijana memuua babake, audhu billahi min dhalik, mempiga kwa mapanga, memtia kwenye magunia, memtupa choni. Imagine. Tuombeni mambo mazuri, tuombeni husnul khatima, tuombeni mapesa yenye kheri. Kupata sio hoja. Waweza kupata mapesa kando yenye kuangamia. Waweza kupata mapesa kwenda kanunua Pajero la milioni 30, likawa nyumbani gari vijana ulipapasa furaha na taadhima. Mwaondoka mwenda picnic, wewe baba na vijana mmeingia kwenye lori, nyote mmekwenda. Imetokana katika kupata. Kwa hivyo kila kitu ndugu zangu, tuombeni kheri, chenye kheri, chenye husnul khatima. Na sitaki kutawilisha wakati na yuo limekuwa lingi. Ustadhi wetu Bwana Dumila, tukubashiria pepo inshallah wa taala. Tumeambiwa waman yamal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya lema lezani wa dhara atalipwa. Dhara wanazuoni wengine wasema ni mfano tungu mdogo, ukafanya lema utalipwa, ukifanya ovu utalipwa. Wanazuoni wengine wasema dhara si tungu mdogo, dhara ni pale mato yanapopigwa na jua, zile zimetemete unazoziona, basi wezani na kile kimetemete ni kitu kidogo sana kile, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hivyo Bwana Dumila, ikiwa kimetemete Mwenyezi Mungu ukifanya wema atakulipa. Wewe umejenga msikiti huu mpima ngapi? Urefu wake, upana wake mpima ngapi? Utalipwa sampuli gani? Inshallah taala utange peponi na kila mpendao utamuingiza. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndugu zangu, tuombeni husnul khatima, ndio kitu chema. Atupe masikizano, atupe mapendano, atupe kila lenye kheri. Nina mengi ya kunena, lakini yuo ule nilipokuwa mkali. Salamu alaykum.
Salamu rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kalima tutakokuwa nayo na mengi tutakayozungumza, tutazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Tukipata itakuwa ni taufiki ya Allah, na tukikosea itakuwa ni taksiri yetu sisi na teleza za shetani. Tuombe Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Sisi leo tuna wengi hapa na wote tuweza kusema ni wageni wa heshima, lakini mgeni wa heshima mkubwa aliyoko hapa ni Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Mafazi maarufu bin Ahmad, ambaye ni mtoto wa bin Ahmad, ni maarufu Siu, na tarehe ya hapa mapajua na tawaeleza kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivi kabla hatujampa kalima ya kuzungumza yeye, sababu atakuwa ni mtu wa mwisho katika kuzungumza inshallah, na ndiye atakayekuwa ni mfunguzi, ndiye ni heshima, sababu wako ndugu wengi, kuna wanaume na wanawake ndio walijitolea kwa roho safi. Tulipokuwa tumepata fikra kwa ndugu yetu Hassan Ahmad Badhi, akazungumza nao kwa vizuri na wakaelewa umuhimu na wakakubali na wakaitoa ardhi hii. Si ardhi ndogo, ardhi ambayo ni hii hapa, eneo hili la upande wa msikiti huku mpaka chini kule mpaka kule. Kwa hivi huyu hakutoa ardhi, bali ametoa kiwanda au viwanda miongoni mwa viwanda vya pepo inshallah. Hivi huko inshallah Ni kwamba yuwafurahika na yuwashangilia yale matunda ya mahala hapa, sababu hapo kwanza msikiti hapa. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Wageni mliohudhuria sasa hivi karibuni. Karibuni, karibuni tena. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Kwa hiyo Muhammad bin yuko hapa. Yeye kwa niaba ya ndugu zake ambao kwamba hawakubahatikiwa kuja, baada ya kukaa nao kuzungumza nao na Hassan Ahmad Badi, Sheikh Sadiq, Sheikh Abu Hamza, tukiwa pamoja katika mbio za kufuata ardhi hii, na tulipoeleza walipoelezwa hawakuangalia huku, waliangalia huku, waliangalia mbele moja kwa moja. Ni wapi huko mbele moja kwa moja? Hunaka maq'adu sidqin inda malikin, hunaka maq'adu sidqin inda malikin muqtadir. Kwa hivi Muhammad bin yuko hapa na ndiye mgeni wa heshima leo. Maanake tulisema kwa roho safi sote tulioko hapa awe ni yeye, au hastahiki kuwa yeye, au hastahiki kuwa yeye. Pamoja pengine tutamwona kwamba ni mtu mdogo au pengine ni mtu wa kawaida, lakini kwamba wamefanya jambo kama hili, subhanallah, wala sio kwamba wamefanya jambo hili kwamba walikuwa wataka nafasi hii ya kufanya wageni wa heshima, la, bali na sisi ni kama alivyosema Allah, hal jazaa'ul ihsan, hawakutufadhili sisi, wamemfadhili nani? Na mwenye kulipa wema ni nani? Allah jalla jalalu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atalipa wema nyote pamoja na wazee wenu waliotangulia. Tumesikia sauti ya Ustadh Omar Abdallah, mwalimu wetu, Ustadh Ali Yusuf ambaye naye mwalimu wetu, mudiri wa madarasa yetu, yuko ndani, hakuweza kuhudhuria. Yutusikia lakini hawezi kuhudhuria. Tulitaka sana kumtukua mateka, lakini tulivyomuona tukaona itakuwa ni kumsumbua sana na muda ni mrefu. Tuombea Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna mtoto wetu Hassan Awadh alikuwa aje mapema, lakini kwa bahati imetokea hali ya ndugu yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu amwafu, amrudishe shifa, ampe shifa, amrudishe siha yake inshallah. Ustadh Khalid alikuwa katika nyudhuru za shughuli za ibada ya umra pamoja na grupu yake ya Al-Haramain. Ameingia sasa hivi mchana, na akija ameketi kama mtu wa kawaida, naye si mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa sana, sababu amekwenda mbio sana, amekwenda mbio sana. Mwenyezi Mungu awajaze khairi wote inshallah. Leo ni siku ya furaha, na inshallah furaha hii idumu katika dunia na akhera inshallah. Kwa hivi sasa bila kurefusha, tutasoma yale yaliyofungamana na hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa lugha ya Kiarabu, sababu na sisi Waswahili kuwatia mori na ghera wale ambao kwamba hawajui lugha ya Kiarabu na wao wafanyeje? Kwanza ndio lugha ya Muislamu. Pili ni wale ambao kwamba walotabaruku nasi wajua Kiarabu na wasiojua Kiarabu, ili waweze kusikia tarikhi ya mahala kama hapa na yale maazimio tulionayo au makusudio, malengo tulionayo hapa, ili inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba huu si msikiti utaosaliwa na nani?
Na wanaume peke yake, bali utakuwa ni sehemu, kutakuwa na sehemu ya kusali kina nani na kina mama, na darsa za mchana na usiku. Tuna azma ya kufungua kismu tahfidhi lilbanat hapa. Alhamdulillah, tuna kismu tahfidhi mbili, Mahadul Irshad na Madrasul Nahda. Kuna kismu tahfidhi boarding. Siraha ni shida sana, lakini mambo mchendi ni nani? Allah jalla jalalu. Mambo mchendi si mtu yoyote, mchendi ni Mwenyezi Mungu. Miaka 10 twapata taabu na shida, na korona ikaja ikatuzidi kutupa taabu, lakini lan yaghliba usrun yusraini, inna ma'al usri. Korona imekuja imekwenda zake, waliokufa wamekufa, Mwenyezi Mungu awarehemu wasamehe pema, na sisi ambao kwamba tuko hai, Mwenyezi Mungu azidi kutupa misimamo, tuendelee na yale ambayo kwamba ni kheri kwa ajili yake Allah jalla jalaluhu, na mwisho tupe hatima ya la ilaha illa Allah Muhammadun. Hiyo ndio rasi mal ya yule ambaye kwamba mwenye imani ya kisawasawa, na Mwenyezi Mungu tumuomba atuwafikie hapo inshallah. Kwa hivi watoto wetu wote, wazee wetu wote, kina mama wote walioshiriki kwa hali na mali hapa, hali na mali, kwa mbio za mchana na usiku, kwa matayarisho kupokea wageni hawa na kwa ajili ya jambo hili la Allah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote. Siwezi kumtaja nani wala nani. Tunaye ndugu yetu Yusuf Abubakar hapa, naye pia amekuja kwa ajili ya jambo la dini. Tumwombe Mwenyezi Mungu ambariki inshallah, na afanikishe malengo yake na ampe ya kheri ya dunia na akhera inshallah. Tunaye ndugu yetu Muhammad Dumila kwa niaba ya Madrasa Nawa akiwa ni sekretari, Hassan Ahmad Badi, Ahmad Shahib, wengine hawakubahatikiwa kuja. Ustadh Rishadi Sabur ni katika vijana tulionao Mombasa ambao kwamba watupa fikra na mawazo na mwelekeo namna ya kupanga mambo kwa kileo. Basi ala kulli hal, na wengine ambao kwamba sikubahatikiwa kuwataja na ambao kwamba ni wafadhili wa mahala kama hapa wengi sana, ikiwa ni mmoja ndugu yangu kwa makamu ya kwamba mwanangu Ustadh Faisal Muhammad Bunu Umar Asadi, nilitaraji kwamba na mjomba wangu angelikuwa yuko hapa mileo, sababu wote nimewalika. Ustadh Faisal hatuna la kusema kuhusu yeye hapa. Ustadh Faisal kuhusu yeye hatuna la kusema.
Zawadi yake tumwahidi umra baada alhajj.
Haya, na zawadi yake waambiwa umra mwaka ujao inshallah baada al-hajj. Ustadh Faisal, ile nyumba ni wakfu wa msikiti katika mkono wake. Kutoka tuanze msikiti vitu wote badala ya kupangisha atupa sisi kuweka vitu pale, amefanya store. Ile nyumba ni wakfu wa msikiti wa Ijumaa, na iko katika mkono wake, ajikamua yeye ili tupate mahala pa kuweka vitu kuzihifadhike. Kutoka tuanze msikiti wa kwanza jana wala kutoka 2016, miaka mingapi? Ni muda mrefu, hata kama nalikabe ndio imekwisha kujengwa. Lakini inna ma'al usri, hakuna dhiki wa dhiki baada dhiki, faraji. Tumefika leo inshallah, na tuna mengi. Tutajenga na juu kwa wanawake, tutajenga na sehemu ya boarding ya wasichana, tutajenga na hospitali hapa hapa yetu inshallah private, tutajenga vile vile inshallah sehemu ya kufundisha watoto wetu kazi za mikono. Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutajenga sehemu ya kuwaika wale watoto walioathirika na mihadarati ili wahifadhike wapate mwongozo inshallah. Tutajenga kismu al-aitam, sehemu ya mayatima. Umesikia mashairi ya mayatima hapa, matozo imetutoka sasa, sababu na wao walitaraji mama zao na baba zao wako hai, lakini mtu akiwa ni yatima amzingatie Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja duniani babake hayuko, baada ya miaka 6 na mamake alifanyaje?
Basi tena na baada ya miaka 8 babu yake akafanyaje? Na namna hiyo tena akaondokewa, akiondokewa wake zake wakaondoka wengine, kina Nana Khadija, watoto wake waliondoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea mpaka akamaliza kazi yake. Na alipoambiwa haya sasa umekuja kutukuliwa, ataka kubakia duniani au vipi? Alichaguzwa Mtume, si kama mimi na wewe, ataka kubakia, ataka kwenda, akasema bali rafiqu al-a'la. Kama ni mimi na wewe, ungelemwambia na ploti bado mimi sijajenga, na shamba langu sijala mabibu na madafu, na mtoto wangu mimi sijamwozesha, na mjukuu kali mdogo. Lakini Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa, je, wataka kubakia duniani wataka kwenda? Aliambiaje? Bali rafiqu al-a'la. Ad-dunya malu man la mala lahu wa daru man la dara lahu wa laha yajma'u man la aqla lahu. Hiyo ndio dunia. Sisi tumeletwa duniani si kwa ajili ya dunia, tumeletwa duniani kwa ajili ya nini? Ya akhira. Sababu zile utakazozikusanya zote utaziata hapa hapa. Ile ambayo kwamba utakuwa umetanguliza ndio utakakuta mbele mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Taziata hapa hapa, ikiwa ni za halali ni za haramu utakwenda kukuta huko. Wama huznahu min hillin wa hirmin yuwazza'u lilbanina walilbanati. Taziata zote. Mtu asighurike, sighurike kwa dunia, asighurike kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utangamia. Sighurike kwa ujana ukajiona kwamba huna la kukufika, utafanya utakalo, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana ukaona nasaba kubwa ukajiona kwamba wewe huna la kufika, fahamu utangamia. Ndipo pale Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya, fa'amma wa khassa, akawaita watu wake, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abdi Manaf, ya bani Hashim. Hiyo ni umumi. Kisha fakhassa, ya Safia bintu ammi bintu Abdul Muttalib, ya Fatima, ya Abbas, akawaita jamaa zake. Kwa kifupi, mwisho alimuita Fatima, ya Fatima, kwamba i'mali falastu ughni anki min Allahi shay'a. Huyu ni mwanawe, bud'atun minhu, akimpenda sana na alikuwa amefanana sana na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sighurike kwa ujana, wala kwa mali na wana, wala kwa wako ungwana, fahamu utapotea. Mbele ya Mwenyezi Mungu wote ni waungwana. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna mtwana. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila wa qabaila. Lengo, shabaha, sababu, litaarafu, mpaka kujuana tu. Huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu ni mrefu, huyu ni maskini, ni mfupi, huyu ni maskini, huyu ni tajiri. Basi litaarafu, litatasakharu, mudharauane. Hapana, litaarafu basi. Inna akramakum inda Allahi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu zaidi. Kule ukimcha Mungu zaidi wewe ni mtukufu zaidi mbele ya nani? Kule ukimcha Mungu zaidi wewe ni muungwana zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kila ikiwa wewe ni mbaya zaidi kumchi Mwenyezi Mungu, wewe ni mtwana wa mtikati. Dufu tena, mtwana dufu. Na muungwana ni yule aliyoshika toa ya Mwenyezi Mungu. Utafaulu duniani na akhera. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saa ngapi?
Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa Kiarabu chaporomoka, sikizeni vizuri. Wale waliokimbia madrasa wafanye bidii katika vijana walioko sasa wakazane wapate kujua lugha ya Kiarabu. Sikizunguzungua tukizungumkuti. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Walhamdulillah ala hadha al-ijtima' Walhamdulillah al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq والناصر للحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم. والحمد لله الذي فضل السيدة عائشة الصديقة بنت الصديق رضي الله عنهما على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد، فيا أيها الحاضرون الكرام، ويا أيها الوافدون العظام، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على الدوام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على الدوام. وقبل كل شيء أيها الإخوة، نلقي إلى مسامعكم الواعية بعض الآيات القرآنية من كتاب الله، ألا وهي قول الحق جل جلاله وعم نواله: فلما رآه مستقرا عنده قال هذا، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي بس ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. ويقول رب العزة تبارك وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال عليه الصلاة والسلام: التحدث بنعمة الله شكر وتركه كفر، ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. أحبابي في الله، إخوة الأعزاء، ضيوفنا الكرام، من هذا المنطلق نشكر الله على ما أولانا من نعمه الجسيمة وآلائه العظيمة التي لا تعد ولا تحصى ولا تكاد تستقصى. منها توفيقه على إتمام هذا البيت، بيت من بيوت الله أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. والحمد لله، والحمد لله تم هذا البيت وكمل، والكمال لمن؟ والكمال لمن؟ والكمال لله تعالى. بعد مدة طويلة وبشق الأنفس، ولكن لن يغلب عسر يسرين، إن مع العسر يسرا، إن مع العسر، وسيجعل الله بعد عسر يسرا. والهدف الأساسي لهذا البيت المبارك بناء الأمة الإسلامية عقيدة وعبادة وسلوكا وأخلاقا واقتصادا وعلما نافعا وعملا مستمرا، حتى تنتبه الأمة عن كل غفلاتها إلى المستوى الذي يرضي الله تبارك وتعالى.
Illa al-islah wama tawfiquna, in nuridu illa al-islah wama tawfiquna illa billah. Hapa kidogo tutaingia katika lugha ya Kiswahili, tueleze kidogo ya kwamba lengo kubwa la jengo hili lililoafikiwa leo kwamba litafunguliwa halijakamilika 100%, lakini palipobakia Mwenyezi Mungu tukamilishia inshallah. Tasema lengo lake ni kujenga umma wa Kiislamu katika akida iliyo sahihi na ibada ambayo kwamba za kisawasawa na mielekeo ya kisheria na tabia za Kiislamu, na kuwafundisha watu namna ya kwenda na uchumi, kujifundisha watu wajue namna ya kwenda na iktisad, na Mwenyezi Mungu yote ametufundisha katika Qur'ani, na ilmu yenye manufaa, usome usomeshe na wengine, ujue uwajuze na wengine, na kutumia ile ilmu ulionayo kwa siku zote, ili umma huu upate kuamka na ule usingizi ambao kwamba ulioendelea nao siku nyingi ufike katika kilele cha mambo ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuzidisha imani zao na ucha Mungu wao. Mwenyezi Mungu awabariki kwa ajili ya hilo. Kwa hivyo lengo letu au lengo la jengo hili ni al-islah, lakini taufiki ni kwa nani? Kutengeneza kila lile ambalo kwamba la kutengeneza ndiyo malengo yetu. Usiwe na fikra nyingine wala mawazo mengine wala propaganda nyingine. In nuridu illa al-islah wama tawfiquna illa billah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya kwa ufupi ndiyo malengo tulionayo. Mwenyezi Mungu huwa alwaliyu ala dhalik walqadiru alayhi wa huwa min warai alqasd wa hadha amrun wahid wa hadha amrun wadih wa laysa yasihhu fi al-adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Mtana utakadalili kuonyesha kwamba ni mtana. Mtana watakadalili kuonyesha kwamba ni mtana. Mtana ikiwa kuna jua utajua ni nini? Ni mchana. Na ikiwa hata hakuna jua kuna mawingu utajua ni nini? Ni mchana. Tofauti na usiku. Usiku kuna hali mbili, kuna hali ya usiku wa mwezi na usiku wa giza. Lakini mchana ni mchana. Ndio akasema hapa, walaisa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Ina maana kwamba asiona mwenyewe na akionywa haoni. Waman kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi inshallah. Lengo letu ni kulinda hasa hawa watoto wetu na mazingara ya hatari, mazingara yaliyo mabaya, uchafu hunu na ule. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa kila ambalo kwamba la kheri. Twende mbele. Watatu. Alhamdulillah. Khutba yatuambia thumma ba'da dhalika nashkuru aulad ar-rahil Ahmad bin Muhammad al-Mafazi al-ma'ruf bibini Ahmad rahmatullahi alayhi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a alladhina tabarra'u bi'aqari hadha al-masjid waqfan thabitan lillahi ta'ala la yuba'u wala yuhabu wala yurathu illa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Barakallahu fihim, barakallahu fihim, qulu amin. Mungu awabariki watoto wa Bini Ahmad baada ya kubariki baba yao inshallah. Na Mwenyezi Mungu alijalia baba yao, alijalia aliishi kwa baraka mpaka akafa juu ya baraka, na moja ni kama hii. Barakallahu fihim, semeni amin.
wa taqabbala minhum wa ja'alahu fi mizani hasanatihim yawm al-qiyamah yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa jazahum Allahu khayra al-jazaa fi ad-darain amin. Aya. Thumma nashkuru kulla alladhina
Yusuf Bakari mpate nafasi kabla ya Karisha Muhammad. Yusuf Bakari.
ثم نشكر كل الذين ساهموا في إنجاح حركة هذا المسجد إلى غاية إلى تمامه، وجاء يوم فتحه، وجاء يوم فتحه. أسمع. ثم نشكر كل الذين ساهموا في إنجاح حركة هذا المسجد إلى تمامه، وجاء يوم فتحه، ألا وهو هذا اليوم، ونعتبر هذا اليوم يوم النصر والفتح، فعلينا أن نسبح الله ونستغفره. قال الله تعالى: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فجزى الله جميع المساهمين بالأنفس والأموال والرخيص والغالي من النساء والرجال، إنهم لعبوا دورهم بكل مهارة وجدارة وشجاعة وحماسة وسخاوة وحسن البال. آمين. اللهم جازاهم الله الخير، اللهم جازهم الخير يا ذا الجلال. ثم بعد ذلك أحبابي في الله، يظهر لي أن ألقي إلى مسامعكم تاريخا موجزا لهذا المكان الذي بني عليه هذا المسجد المبارك، مسجد أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها. فإن عائشة رضي الله تعالى عنها معلمة النساء ومعلمة الرجال ومعلمة الأجيال. أصل هذا المكان قبل تأسيس هذا المسجد كان مخزنا، ilikuwa ni go down zamani kiitwa ghala, na ghala lugha ya Kiarabu na Kiswahili imetangamana kabisa hiyo. Ilikuwa ni mahala pa kuweka makopa, nazi, nini nini zamani hapo. Haya, hali ilikuwa ni hivyo kwa wale ambao kwamba wanaofahamu. Hadha almakan kana yusamma Jabiani, tabarraa bihi ahadu almuhsinina, mmoja katika watu wema akajitolea nacho, ismuhu Ahmad bin Muhammad al-Mafazi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Alitoa kwa sababu gani? Liyuj'ala fihi madrasatun islamiyatun ba'da faqdi al-awladi makanan yata'allamuna fihi, baada ya watoto kukosa mahala ambapo kwamba pakusoma hawana pakusoma, na jamaa wakawa wamealikwa Kizingitini kwa Sheikh Harith Allah yarhamuhu waskunu fil janna. Baada ya kwamba amekuja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto kwa wamechambaa kwa kielimu, kimaarifa ya hali ya juu, wakaalikwa kwenda kwenye hafla na wao wakaagiza mwalimu, akaletwa Ustadh Umar Abdullah Kirume. Mwaka gani? 1963. 1963. Ustadh Harith alikuja kule 1958. 1958. Baada ya hapo ndio akaja Ustadh Umar Siyu. Amesomesha Ustadh Umar zaidi ya miaka 55, na Mwenyezi Mungu amjaze khairi, na wanafunzi wake wako wengi wengi alhamdulillah kila sehemu, na wafanya kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, baada ya hapo thumma buniyat madrasatun jadidatun fahuwila almakanu ila madrasatin hukumia. Hapa kwanza ilikuwa sampuli hiyo, katolewa ilikuwa ni ghala, akawata kuweka mali yake, Akaweka watoto. Watoto walipokuwa wengi wakahamishwa wakapelekwa nyumba moja ya kwa Rauna. Rauna alikuwa ni mke wa nani? Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mke wa Bini Ahmad, huyo aliotoa hapa, ambao watoto wake ametoa hapa. Kasomeshwa hapo, takbir. Wengi hamwajui hayo. Kasomesha ustadhi hapo Madrasatul Irshadi, ndio madrasa ya kwanza yajengwa mwaka huo. Baada ya hapo ndio wakaondoka hapo wakaenda Gongwa pale, ustadhi akasomesha sanawati adida pale. Kwa hivyo ikabadilika hapa kutoka madrasa, kisha baada yake ikaanza skuli hapa. Tukumbuka akaja Zaid, Mwalimu Zaid kama mwamjua Warasini, Usama huko tuko naye tena. Ajabu kwamba leo hakuna, nimwalika mimi. Akasomesha hapa skuli, ikaendelea skuli, kisha ilipokuja mara pengine kukabadilika hapa, kukawa ni hospitali. Baada ya hospitali kukabadilika hapa, ikawa ofisi ya chifu. Kumebakia ni gofu. Baada yake Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ni nyumba miongoni mwa majumba nani? Ya Mwenyezi. Ni neema, si neema hiyo? Mwenyezi Mungu ajaze khairi Bini Ahmad, awajaze khairi na watoto wake na kila wale ambao kwamba waliochangia kwa fikra mahala hapa kupatikana na kuweza kufaulu mpaka kwa sasa hapa ni nini? Ni msikiti, na itakuwa ni markaz Islami, senta ya Kiislamu, mambo yote ya kidini yatakuwa hapa, Mungu akipenda inshallah. Haya, kisha asema thumma qarrara ahlul qarya ala bina'i madrasatin hukumia makanan akhar wa tahawil almakani ila mustawsaf, kabadilishwa ikafanywa hospitali, liyakhduma ahlaha. Wa ba'da fatratin min az-zaman huwila al-makanu ila maktabi al-umdati ila maktabi li'umdati al-mantiqa, yani ikawa ni chief office. Na alhamdulillah hapa karibu hapa tuna ofisi yetu ya chifu pale mbele. Maana miaka mingi wameisha ilikuwa hawana ofisi. Sasa kwa na ofisi yetu rasmi hapa inshallah ya chifu wetu Huseni, yani mimi namuita permit yetu. Maana tukua jambo letu sisi hatuendi popote, tuenda kwake utosha. Haya. Thumma jaa amu 2016, kaja mwaka wa 2016, fa usisa hadha almasjid alladhi tarawnahu nasba a'yunikum ila ma wasala ilayhi hadha al'am 2022, wa hana hinu tamamihi wa kamalihi, wa thabata qawlu al-haqq tabaraka wa ta'ala laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil-haqq latadkhulunna al-masjid al-haram in sha'a Allah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Hakuna mambo yaweza kuwa rahisi. Mambo si mamba. Mambo haendi hivi hivi rahisi, lazima ipige kibobo sawa sawa. Mambo yanayofungamana na Uislamu na dini yataka talhia, kujitolea muhanga kwa ajili ya kusimamisha yale ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hali ni kama hiyo. Tunaendelea, tusichoke kwa hisani zenu. Laqad qada hadha almasjid zamanan tawila muddatuhu 7 a'wam au 7 sanawat, 7 a'wam au 7 sanawat bilkamil. Ila huna waqafna, tumefika hapa. Wa huna kulluhu mawqif, na hapa tulipofika hapa ndiyo msimamo sasa. Wa min huna nabda alharaka, na kuanzia hapa tulipofika tuanza haraka za maendeleo kwa ajili ya vizazi vinazokuja katika mambo yote, elimu, kusoma dini na dunia, na kazi za mikono, Na mengineyo ambayo kwamba yenye kuweka watu katika hali ya sawa sawa inshallah. Basi wa huna kullu hu mawqifun wa hadith wala haraj. Tena ikiwa una lingine la kusema wewe sema tu, maneno si huja bora kwetu nini? Maneno si huja bora kwetu nini? Tuamua Mwenyezi Mungu ametuwafikia kufanyaje? Kutenda, si maneno. Alhamdulillah. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalilin. Walana ilaykum ayuha al-ikhwa al-amajid ahdaf hadha al-masjid, lengo la msikiti huu, malengo yake insha Allah. Jambo la kwanza, inshau qismu at-ta'lim lilummahat wa qismu at-tahfidh ad-dakhili lilbanat insha Allah, wanajua Kiarabu. Thaniyan, inshau ma'hadin ilmiyin lilkhiyata walhasuba, tutakufungua kitengo takufundisha kina mama kushona na makompyuta inshallah. Wale makompyuta yao ambayo kwamba wayasambaza kuna kule, watuletee na sisi tuwafundishe vijana huko. Haya. Thalithan, shirau imara waqfan lilmasjid tusrafu ghillatuha limasalih almasjid. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tununue piki piki la jumba la Mombasa. Mombasa huko fleti 20 au 30 au 50 tuweze kupekesha msikiti kama huu inshallah. Imamu awe makini, mwadhini awe makini, mwenye kuhudumia msikitini awe makini, wale watakaokuwa wasoma hapa wanafunzi wawe makini inshallah. Mwenyezi Mungu atatuwafikia inshallah. Wa madhalika ala Allah biazizi, si mazito kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashindwe na jambo. Na inshallah tutayafanya. Hatuendi kaburini mpaka tuyafanye hayo inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiondoka sisi wako 10 mifano yetu sisi inshallah. Haya, lakini mjue ni mtihani nao. Maana kule ukifuata mambo haya ataambiwa hana neno, huoni kitumbo kile kintoka kile. Haoni hizi ndevu nyeupe zimekuwa nyeupe kwa sababu gani? Mpaka tumetoka na kijongo. Lakini akiulizwa Ustadh Dumila hujenga msikiti, Ustadh Dumila hajengi msikiti, si huwa anajenga majumba yake kule. Ni nyumba yangu imemaliza miaka 33 ile. Utafikiri nyumba ya Kengewa ukiingia ndani. Lakini pia sishughuliki mimi. Zaidi ni kutaka kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Na Mwenyezi Mungu akiniwezesha kuimaliza, nitaifanya nyumba kama iliyoko container kule. Maana Arabu wakwambia khallihim yatakallamun, wawate wanene hata takhruja ahshau min adbari, mpaka wenye chumbo na wanene tu. Maneno ntana usiku utafanyaje? Nena tu mpaka uko kwa ulimi. Rabian, insha'u mashru'i khas liauni al-uzzabi ala zawaj. Tunataka kufungua kitengo mahasusi Bwana Ambassador Ali Abbas cha wale ambao kwamba hawana wake tupate kuwaozesha.
Allahu Akbar.
Wale ambao kwamba hawana wake tuweze kuozesha. Mombasa wiki mbili zilizopita tuliozesha vijana 17 kwa siku moja. Kwa hiyo itakapo tupate vijana kama 50 kwa siku moja, baada ya mwezi 50 wengine. Lakini na nyinyi kina mama punguzeni shida ya mahari. Maana ukienda kupeleka maneno utafikiri wanunua ploti ya Gatundu. Au wanunua ploti ya dhahabu. Mambo makubwa, furniture, sijui begi, full furniture, sijui dhahabu. Ala kulli hal. Kwa hivyo tunataka kufungua kitengo cha kuwa wale ambao kwamba wanawake, si mabarobaro peke yake, hata wazee ambao kwamba wanawake. Mtupweke nani? Mtupweke nani? Hata kama ni mzee huna mke, tafuta mke. Tafuta mke uoe, siketi peke yako. Utakuja kupindura mshipa mara nyingine tafuta roho yako pa kuishia. Khamisan, binau dakakini lilqara litusaida almasjida ala adai wajibihi almuhim. Tunataka kujenga nafasi iko ploti pale, tunataka kujenga maduka ile pato lake ambapo kwamba itasaidia maslahi ya msikiti inshallah. Yule atakayekuwa tayari wakati wowote aweza kuleta, sio lazima leo. Leo hakuna mchango sababu tuna wanasiasa hapa, hatutaki kuharibia siasa zao. Wanasiasa wasituharibie misikiti yetu wala madrasa zetu, na sisi kama viongozi wa dini hatutaki kuharibia siasa. Siasa leo hatuna mchango, lakini kwa Mwenyezi Mungu amekuwezesha, Leta bloki, leta kokoto, leta mtanga, leta simiti, shafahamu, leta pesa za fundi, tutafanya kazi hapo. Baada ya miaka 2 ukija, miaka 7 umeona msikiti huu. Baada ya miaka 7 utakwenda kuona mambo mengine inshallah. Utaona huu msikiti mpaka unafika ghorofa 15 huko. Semeni inshallah. Wa madhalika ala Allah biaziz. Haya. Kitu kingine inshallah, insha'u madrasati nidhami ad-damj. Tunataka kujenga madrasa za kileo. Madrasa za kileo kwa vipi? Skuli hapo hapo na madrasa? Skuli hapo hapo na madrasa hapo hapo. Itwaje? Integrated. Na Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah. Na mko tayari kutusaidia inshallah. Sababu ule mtoto atahifadhika. Atasomeshwa dini, asomeshwe na dunia yake pale pale. Akitoka amejaa kila kitu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote lakini in wujidat al-imkaniyatu insha Allah. Sabi'an bina'u sakanin lilmuadhdhin wa khadim almasjid wal imam. Tunataka kujenga nyumba ya imamu na muadhini na nani? Na yule atakayekuwa akitumika hapa msikitini. Baada ya kuwa tumenunua building kubwa kwa la ghorofa 20, flat kama 50 huko. Ili tupate kuangalia walimu sawa sawa, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Tunayo azma, wa idha azamta fatawakkal. Tunataka kuangalia walimu sawa sawa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Tuangalie wajue kwamba wameangaliwa na wao wafanye kazi mpaka pumzi za mwisho. Inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine, bina'ul jabiyat litakhzini almiyahi as-samawiyya, kujenga majabia kwa ajili ya kuhifadhi maji ya mvua. Lianna almiyaha almawjuda, sababu maji ambayo kwamba yenye kupatikana yaliyoko fi hadhihi alqaryati walqura almujawirati laha, katika kijiji hichi na vijiji zilizo karibu, basi zote ni milhun ujajun, ni utungu mno. Tamutu fiha alasmaku walhitan. Samaki ishi wapi? Samaki ishi wapi? Bahari ntamu ni chumvi, lakini visima vya kwetu vya maji akitiwa samaki hufa, akitiwa tewa hufa. Baharini atembea, lakini akitiwa kisimani iko shida. Sasa kuondosha shida hii inshallah, kujenga majabia na wale wenye uwezo kutuletea mitambo ya kusafisha maji. Kwa hiyo ndio azma yetu inshallah. Hata liko tumetimba pale, lakini kwa hadhi ya budget hatukuweza kujenga jabia. Tulikuwa tunataka kujenga jabia ili wageni wakija na joto hili waoge mara tatu kutoka wakiingia mpaka wakitoka. Lakini sasa ukitoka ukioga utajikuta mpaka asubuhi kesho. Maana hakuna maji. Na mtu akikwambia kwamba sehemu hizi kuna kisima maji ntamu, basi kama kwamba ule mtu alotukua tende akaipeleka wapi? Tende peleka wapi? Maskati. Maskati walikuwa tende ndio kwenyewe. Au mtu akatoka leo siu ametoka na junia la miraa ndio Meru kupeleka junia la miraa. Si miujiza hiyo? Au ametoka siu na kike na majani ya shilingi 15 ametia mfukoni aenda kupeleka kule kwenye majani sana kule kuitaje kule? Kericho kule. Na mtu akija kukwambia maji kwamba siu kuna kisima maji ntamu, basi wamekutia mtanga wa mato, amekutia sumu ya mato afawe. Ingine tawsi'u almasjid fi tabaqati al-ulya lin-nisa. Tutataka kufanya hilo inshallah, kugundua msikiti sehemu ya juu. Nyingine insha'u qism al-aitam, hawa mayatima hapa, kitengo cha mayatima, litarbiyatihim tarbiyatan hasana wa ghairi dhalika, kwa malezi ambayo kwamba ni mazuri, kula, kuvaa, kila kitu, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah. Kwa hivyo inafanya inshallah tukachukua pamoja inshallah, tutaifanya kazi hii pamoja, badala ya kwamba enda mbio kwa ajili ya mayatima na wako majumbani mwao, tutawaweka hapa inshallah, utakiwa ni 100 ni 150 wale sio wote, itakuwa ni kulu washrabu hania bima aslaftum fil ayami al-khaliya. Mungu atatuwezesha binafani kachonjo. Haya, tukimalizia insha'u qismi mukafahati al-mukhaddirat, tunataka kujenga kitengo cha kupambana na mambo ya mihadarati. Maanake sehemu zetu zimeathirika sana na nini? Na mihadarati. Sehemu zetu zimeathirika sana na miji yetu hatari sasa kwa sababu ya mihadarati. Watoto wadogo wadogo leo hapo kila usiku ukiolala hapa kwetu usiku ikifika saa 7 utasikia mahonda yatembea tu. Hakuna sehemu ile ambapo kwamba kutoka Ntangawanda kutoka Rasida kutoka Shanga kwa hakuna kazi sehemu zile. Sasa ni wale wenye kusupply wakifanyaje?
Wakitembeza mihadarati ule usiku. Na tuwaambia wanaohusika na vitengo vya usalama haya mambo wayafuatilie na wayakomeshe. Twamalizika sisi, watoto wetu wamalizika, hawamaliziki? Jamani, watoto wetu wamalizika, wamaliziki? Wamalizika. Mihadarati watoto wamekuwa hachambui mchana, hachambui usiku, hachambui kuvaa wala kuvua nguo. Tuombe Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah. Kila Mwenyezi Mungu mwenye matatizo haya aondoshe kwake inshallah. Tukimalizia na kweli nimechelewa, lakini mtanisamehe. Ndateni, maana hii ni hutuba ya miaka 7 naitoa leo kwa madakika 20. Kama ilikuwa msikiti ulijengwa miezi 6 basi hutuba ingelikuwa fupi sana. Lakini vile kwamba ndani yake tumejenga miaka 7, sasa maazimio yetu yamekuwa makubwa zaidi. Pamoja na kwamba changamoto zilikuwa nyingi zaidi. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini maazimio ni mengi zaidi kuliko changamoto, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Wa ma tawfiquna illa billah. Tuko tayari jamaa kuendelea au tutakubakia pale pale? Tunataka kuendelea, hatutaki? Sehemu zote Mwenyezi Mungu atulinda, tuhifadhi rabbil alamin. Hili jambo la kupambana na mukhaddirati lichiliwe akilini sana viongozi, wanasiasa mukazane pia. Viongozi wa serikali, machifu na machifu wakazane pia. Maofisa wa polisi vile vile wakazane pia. Miji yamalizika hii, watoto wetu watokomea, na wazee na wazazi na viongozi wasimame imara kwa jambo kama hili. Tukimalizia la mwisho kati ya haya yote, wa hadhihi kulluha la tatimu illa bimashiatillah wa ma tashauna illa an yasha Allah, lakini ma'al mujahada, pamoja na kujitolea kisawasawa, kupindana, hakuna kuregea. Almujahadati alfaiqa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Maneno yaliyobakia ni mengi, lakini nawaambia mambo si mamba. Na wale wazee tusema mchama wa kuvika, mchama wa kuvika hauicheche, na ukiuatilia huwaje huwa ikamba. Kisha nawaambia si msifu sifa mkaisifu mwenyewe, taifungua tuhufa pejekiza nchandowe, sini ngachiwa ufa changoni yangishiwe. Siwi msifu sifa kaisifu mwenyewe, taifungua tuhufa. Tuhufa ni kitabu kikubwa cha fiqh hicho. Taifungua tuhufa penye kiza nchano, penye mushkila ni ondowe. Sini ngachiwa ufa, unajua sini sio sahani zile za zamani zile, lakini changoni yangishiwe. Sini ngachiwa ufa, lakini changoni na ufa wake, lakini yangishiwe changoni. Muko? Mupo? Haya. Kisha twawaambia kushona ni uzi, kufuma ni mishipa. Kushona nini? Kushona kwa uzi. Kufuma mishipa, kule kufuma ni taabu, mishipa itakuwa idrari sasa. Kufuma ni uzi, kushona mishipa. Nimepiga mbizi au tumepiga mbizi tumefika hapa. Nguvu za mkizi si kama za papa. Nguvu za mkizi si kama. Kuna wengine Mungu hapo uwezo akaja akajenga msikiti si miezi miwili mitatu shamaliza. Lakini si Mwenyezi Mungu ametuweka katika mtihani, hatujui kwamba pengine tulikuwa na makosa ndani yake, tulikuwa na dhambi ndani yake, au pengine ile ikhlasi ilikuwa ni ndogo, ikhlasi ilipopanda kidogo kidogo mpaka Mwenyezi Mungu akatupa uwezo kwa vyovyote, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wenye uwezo hujenga msikiti miezi mitatu miezi minne tayari msikiti wa milioni 5 6 10. Huu wetu umeruka milioni 6 9 10. Shafahamu? Lakini alhamdulillah tumepata mtihani ndani yake. Lakini mimi nina furaha leo, furaha nyingi sana kwamba naona kwamba leo msikiti tufungua bado niko wapi? Niko hai. Na inshallah namuomba atuzidishie uhai. Atuzidishie uhai sote. Tuyafanye yale ambayo kwamba ni ya kheri kwa ajili ya manufaa ya umma, si kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Na wenye kusema kuhusu sisi tumwatia nani? Alaysa Allahu, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache.
Wa misku al-khitami li hadha al-liqa al-mubarak. Mwisho wa kwamba inna qaryata Siyu, kijiji cha Siyu, taqulu lakum, chawaambia innaha fatahat qalbaha, kijiji cha Siyu kimefungua moyo wake, kabla an taftaha babaha, kabla haijafungua milango yake. Kumfungulia mtu moyo ni bora kuliko kumfungulia nini? Wamfungulia mtu mlango lakini moyo umefungwa, faida yake nini? Kwamba inna qaryata Siyu taqulu lakum qad fatahat babaha qabla an taftaha, qad fatahat qalbaha qabla an taftaha babaha wa taqulu lakum tabassamu wa antum tabassamu, tekeni na nyinyi mko si mbona mteki, mbona mteki? Tabassamu wa antum Siyu, lakini kuteka si sio kuteka. Tabassum ni kufungua mdomo, kwa kana mtume sana kana tabassumuhu kana dhihkuhu tabassumu wa naumuhu al-ikhfa'u. Mtume sallallahu alikuwa hateki kabisa. Mtume alikuwa akifunua meno sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiteka akifunua meno mpaka kaonekana gego la mwisho, lakini asikii sauti kwa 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 kurabu. Mtume hakusikia neno. Basi tabassamu wa antum fi Siyu wa naqul lakum khidmatu la lakum sharafun lana, utumishi wenu kwenu nyinyi, usumiti wetu kwenu nyinyi ndio utukufu wetu wa uisamu wa amalina, na ndio utepe wa matendo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikimalizia, walaisa yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Sasa tumkaribisha ndugu yetu Yusuf Abubakar atuambie neno moja maili kwa amechelewa kuja, kwa hivi kisha na Ustadh Khalid yuko mwenyewe, ndiye mwenyewe huyu. Said Dumila ni ishara tu basi, yalobakia atakuwa ni mgeni wetu wa heshima Bwana Muhammad bin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sina mengi ya kuzungumza ila ni kukumbusha tu jambo moja kwa hafla kama hii ya leo. Tuko mahali patukufu kwenye msikiti, na katika mila na tamaduni za Kiislamu msikiti ndio mahali ambapo serikali ya Kiislamu inajengwa. Sasa tuko hapa, tuko katika serikali, katika kujenga serikali. Kama tumemsikiza ustadhi wetu Dumila akitueleza mipango ya msikiti huu, mutaona kuna serikali, kuna hospitali, kuna mahali pa kuhifadhi mayatima, kuna mahali pa kuangalia wenye kuathirika na mahadharati. Kuna mipango ambayo ni mipango ya kiserikali. Kwa hivyo tunataka sisi tufahamu kwamba kama tunataka kufaulu, serikali yetu inapangwa katika misikiti, na hii ndio ndia ambayo tunataka kwenda nayo. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuna mfumo wa maisha, mfumo bora kuliko mifumo yote. Kwa hivyo mimi sina mengi, nina furaha kwamba tuko hapa na tupate tanabuhi kwamba sisi tuko katika mstari wa mbele katika kupanga maisha ya wanadamu, si ya Waislamu peke yake, lakini ya wanadamu wote, na mipango yote yataka ipangwe mahala kama hapa. Mimi sina mengi, namshukuru ustadhi kwa juhudi ambazo amezianzilisha kutoka kitambo na hapa alipofika. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kufaulu, kwa sababu kifaulu yeye umefaulu umma wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, katika nidhamu fupi kidogo, msiondoke. Tumpisha mgeni wa heshima sasa, au mwenyeji wa heshima. Kama na kalima yake atupe, tumsikize kwa makini. Hussein, oda yako ni shaitoa bwana. Usiniangalie sana. Mimi nakuogopa sana wewe. Kisha nakuheshimu sana ingawa ni mdogo wangu. Mshafahamu? Na grupu yako yote uliokuja nayo, na tuko pamoja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nishatoa oda yako, vijana watakushughulikia kama inavyotakikana. Na Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote. Muhammad bini, nafasi ni yako sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi kwa hakika nina furaha sana leo mimi kufika hapa Siyu, Na mengi yamezungumzwa na ustadhi history ya hii jumba hili. Kwanza kulikuwa ni skuli, kukawa ni chifu. Kwa hivyo sina mengi, ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa kujenga msikiti hunu kwa niaba ya marehemu babangu, imsikilie yeye mwenyewe yaumul akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, takbir. Alhamdulillah, tumefikia mahala fulani katika sherehe zetu hizi na tuwaomba tuzidi kwa utulivu. Tutakuwa na kalimatu shukri kidogo na baadaye kufunga kwa Quran. Vile vile mungeomba tuzidishe utulivu wakati tukipata kalimatu shukri.